Bile kurmam imkansız sevginin sevgili. Bugün bana aşk nedir diye sorsan, tek anlamı geceler boyu ağlamam. Üstüm başım sevda içinde, yakalandım bitap biçimde, ellerimde kadife kelepçe. Veda
Wella, karibu sehemu ya 46 ya Night Queen, Malkia wa Usiku, sauti ya Mapi DJ, sauti ya The Viper, sauti ya The King of Voice. Nambari ya kibusiness, nambari yangu ya kibiashara, kodi ya maisha ikiwa ni 0713 098636 au 0621 443 440. Nitafute kwa ajili ya huduma zingine mbalimbali za kibusiness zaidi kutoka MBC Magic Voice Crew, chama la wajanja zaidi Tanzania. Karibu tuweze kuburudika zaidi, maana mambo yako bulbula.
ki bile kurmam imkansız.
Well, basi Mr. Aziz alimwambia Sezgi kwamba mwandalie restaurant na asiwepo mtu hata mmoja, wanataka wabaki wao tu. Mzee bado ana dhamira ya kutaka kuangamiza Kartal pamoja na Selin. Yaani hawezi akakosa kwa ajili ya watu kama hawa mwangaishe wakati yeye ni mtu mkubwa sana. Tunarudi kwa Huma, dada yake na Aziz, yuko shuleni leo hii kwa mara ya kwanza, amekuja kumchukua mwanaye Boroko kwa sababu ya vitisho vya babake mzazi Bwana Oktay. Oh, hello, habari, habari.
İngiliz galiba.
Naamini mwalimu wa somo la mwisho alikuwa ni Kiingereza. Aliambia ndio, tumesha somo la Kiingereza.
Ne güzel.
Biliyor musun New York'lu? Bizim gezdiğimiz
Tumeelezwa jinsi mji wa New York ulivyokuwa.
çok sevdim.
Anajua maeneo yote na yote tulikuwa tunazungumza kwa lugha ya Kiingereza. Kweli nzuri sana binti yangu.
Sevmeye gidelim mi?
Mami, nataka pizza.
Gidelim.
Basi sawa, ingia kwenye gari, tutampigia babako tuweze kupitia kwenye pizza tule.
Sen geç babanı.
İnanmıyorum ya. Gerçekten düşünmedim.
Anasema nashindwa kuamini kabisa. Hivi unafikiria nini?
Bence.
Amesema unafikiria kuhusu eneo.
Lan birlikte olmamız.
Ni sehemu gani ambayo tutakuwa pamoja? Sehemu yoyote ile.
Deniz kıyısında küçük bir...
Basi twende angalau pwani kidogo hivi, mji ambao uko pwani pwani, tu enjoy, si ndio? Wewe Selini pia kama ataruhusu utakubali kuja na sisi?
Gidelim dese.
Ben hiç düşünmedim ama isterdim şu an.
Amesema niende wapi? Natamani lakini sidhani kama naweza nikaenda mbali. Amesema ni vizuri kama ukifikiria hilo pia, kwa sababu Aziz Alkani si mtu mpole mpole, yuko sawa kabisa.
Belli olmaz.
Bangu mimi ni chizi, hawezi kuruhusu kabisa.
Allah'ım tekneyle
Hey, Mungu wangu. Kwa tutapitia kwenye boat kidogo tuvue samaki. Aise, moment nzuri sana mume wangu.
ararım.
Yaani nitafurahi sana tukiwa pamoja.
Baş...
Alafu anamshika hivyo.
Birbirimize...
Kitendo hiki Selini kinamuumiza sana sana, anaumia, anajikaza tu hapo, lakini moyo wake unaruka ruka, unadunda dunda.
Çok heyecanlandım.
Ambaye se natamani natamani siku ziende haraka haraka hata kwa kweli.
Ay, Kartal.
Bu hesap gelmiyor mu?
Mbona waleti bili bwana? Usijali, tulia.
Bir ev.
Yaani tuwe na nyumba kubwa, sio wawili tu.
Bembeyaza boyayacağım. İçeri girip alacağız.
Eti tunapoingia tunapunga upepo mzuri tukiwa na amani wenyewe.
Huzur dolu. Kocaman yeşil çiçekleri evin içinde.
Da, miti ya kijani.
Bakın gidiyoruz.
Aise, yanashindwa kuamini kabisa. Twende wapi?
Nerede?
Twende shopping kwa ajili ya nini?
Hayat yeni
Tukanunue vitu vipya kwa ajili ya kuanza maisha mapya.
Ha?
Ah, twende basi.
Ben de gel.
Selin, twende.
Yalnız ben eve gitmem lazım.
Mimi nataka niende nyumbani kamwangalie Osman.
Kartal Bey için zahmet olmasın.
Kama sitakuwa mzigo wa Kartal basi.
Alışverişini.
Amba sawa, we Esra nenda shopping, mimi nitampeleka Selin nyumbani.
İyi tamam.
Basi sawa, anamkiss.
Çok seviyorum seni.
Selin anaumia, akamwambia Seviyorum, nakupenda sana, nakupenda. Tunaona baadaye basi.
Yok canım sağ ol.
Sawa mpenzi, baadaye.
Nerede kaldı?
Bye. Akaomba bili, bili ikaletwa. Huku Mete anarudi nyumbani. Anapofika nyumbani, anaangalia hapa ndo nyumbani kwao. Hapa ndipo walipokulia tangu yupo mdogo, tangu angali mdogo. Amekuwa hapa bila mama. Tutakuja kuona story ya mama yake mbele ilikuwaje. Ingawa yeye anaamini kwamba mama yake alikuwa amepata ajali nini, lakini kuna story ya kweli ambayo ipo hapa. Tutaijua punde, muda si mrefu. Basi wakati yuko hapa, kumbukumbu zinampeleka mbali sana. Anakumbuka Ya nyuma sana, wakati anaishi hapa akiwa mdogo, ye pamoja na dadake Esra pamoja na baba yao. Amelelewa na mama Fatuma, yule mama wa kazi yule ndiye ambaye amemlea, maana hakuwahi kumwona mama. Maisha yake yote anajua tu kwamba kuna kaburi la mama, lakini hajawahi kumwona hivi. Anakumbuka tukio moja.
Diyorsun Mert at.
Ambao unaenda wapi Meti? Lakini skafu namsubiria baba, nataka nicheze mechi na baba, ndamsubiria baba hapa, sitaenda popote pale.
Babam gelecek.
Ni matukio ya zamani sana, lakini kipindi hiki chote baba kipindi hiki alikuwa yuko busy na Kartal. Alimpenda sana Kartal kuliko Meti.
Çok üşüdüm.
Twende ndani mpendwa, basi nje hapa kuna baridi, tuingie ndani. Akasema hapana, sitaingia mimi, nitamsubiria baba hapa hapa.
Babam niye gelmedi?
Kartal abin hastalandı.
Kwa nini babangu haji? Lakini atakuja.
Niye götürdü?
Keşke
Amempeleka kaka hospitalini, namchukia, bora afe, bora afe tu, tamani angekufa.
Keşke ölseydi. Keşke
Alikuwa anamzungumzia Kartal. Mzee alikuwa amempeleka Kartal hospitalini. Sasa Meti anasema ni bora angekufa, maana naona Kartal ndo chanzo cha babake kutokuwa karibu naye. Hizi zilikuwa ni kumbukumbu za miaka ya nyuma kidogo, wakati Meti bado yuko mdogo sana. Anaangalia hii ndo nyumba ambayo amekulia na hapa ndo nyumbani, hata afanyeje? Alivuta pumzi na kisha akaishusha kwa nguvu sana kupunguza hasira ambazo ziko ndani ya mwili wake. Taratibu akawa anapandisha ngazi taratibu kuelekea kwenye roshan ya juu kabisa ya nyumba yao.
Gerçi
Basi huku pia Kartal pamoja na Selini walikuwa wanatoka. Akamwambia hivi ni kweli unaondoka?
o insan.
Haitakuwa tatizo.
İnsanların hayatlarıyla oynama.
Amwambia sisi nakuombea pia ubaki na maisha mazuri.
Çok geç bile kaldık.
Naona hatachelewa sana.
Kararı ne zaman aldın?
Hivi maamuzi yao umeyachukua lini?
Çok önemli.
Maamuzi gani? Ya kuwa na mtoto.
Seni ilgilendir.
Hayır tabii ki.
Amesema kwani inakuhusu nini? Nataka nifahamu tu.
Senden ne zaman kurtulacağımı merak sadece.
Nashangaa jinsi gani ambavyo ndaweza kuondokana na wewe. Selini anasikia wivu na roho inamuuma sana baada ya kujua kwamba Kartal anaweza kaondoka muda wote ule. Huku Meti taratibu kinyonge sana alikuwa anazidi kupandisha juu. Huyu alikuwa ni Elif, mfanyakazi wao. Kumbuka huwa anampenda sana Meti. Alimuona anakatisha na aliamua kumkimbilia. Mr. Meti,
Hoş geldiniz.
karibu. Alimwambia asante, shukran. Alimuuliza una chochote kile ambacho natamani nikuandalie, labda kama una njaa hivi.
Hazırlarım.
Gerek yok.
Aliambia hapana, shukran, sihitaji chochote kwa sasa hivi. Meti kama hayuko sawa hivi na kama vile kuna jambo ambalo linaendelea kumsumbua, licha kwamba tuliona kwamba Esther alikuwa amejaribu kumshawishi na alikubali kurudi nyumbani. Je, amerudi kwa moyo mmoja? Basi moja kwa moja aliingia. Kuna chumba kimoja ambacho kipo juu, mara nyingi huwa pendelei sana kuingia juu kabisa ya nyumba, chumba cha juu kwenye Roshan. Alifika akakaa katika kitanda hicho na akiwa anaendelea kutafakari baadhi ya matukio ambayo yametokea kuanzia jana hadi leo hii. Pembeni kuna picha yao ya utoto, yeye pamoja na dada yake Esra. Basi anaitazama, anageuka upande wa pili, bado licha kwamba amekubali kurudi nyumbani, lakini ana mawazo mengi sana. Alijilaza kitandani, msongo wa mawazo unamtesa na unamwendesha kweli kweli. Basi hili ni jiji la Istanbul. Tunamwona hapa ni nyumbani, Kartal akiwa amelala. Mtoto Osman alifungua mlango taratibu sana na aliingia katika chumba cha Kartal. Kartal akiwa bado hajajua ni nani ambaye ameingia. Taratibu Alisogea na kujilaza pembeni, afu alimwita rafiki, akarara kifuani mwa Kartal bila kujua kwamba huyu ndiye baba yake. Basi Kartal akiwa bado yupo kama kwenye usingizi hivi, alimchukua na kumkiss, akamkumbatia na kisha wakalala wote hivyo.
Ama engel olamıyorum canım.
Lakini Selin anaongea na mtu wake, anamwambia bwana, mimi siwezi, naumia sana.
Engelin de senin.
Anasema uwepo wa Kartal ni kikwazo kwako, ni vema aondoke, lakini mimi sitaki aondoke. Amesema Selin, hebu ufikirie kwa kutumia akili yako, acha kufikiria kwa kutumia moyo.
Unut.
Akaambia hisia hizo ambazo unazo hebu zizuie. Akaambia hapana, nimejaribu lakini siwezi.
Gitmiş.
Siwezi kumruhusu Kartal aondoke.
Alamamış.
Akaambia lazima aondoke.
Seni etmemiş.
Acha uoga.
Bu sonu o
Huyo hakufai kuwa na wewe kwa sababu alikuwa ni muoga Selin.
Ya başaramazsam?
Amesema sasa mimi nitafanya nini lakini? Ambia Selin, unaweza kufanya hivyo.
kaybetmek için
Usipoteze hii nafasi ambayo umeipata sasa hivi.
varsa alacak.
Chukua kila kitu ambacho alichukua kutoka kwako. Alafu then simu ikakatwa. Anaumia, ana jambo lake ambalo limemleta lakini bado anampenda sana Kartal. Basi wakati ametoka nje anamtafuta Osman.
Onu gördüm.
Elif, umemwona wapi Osman?
Hanım.
Akaambia hapana, sijamuona.
Yok yok gerek bulurum.
Kweli, umeangalia kila sehemu? Basi ngoja nimwangalie. Amesema ngoja mimi nimtafute pia. Basi wakati Elif amepanda juu, alitamani amwangalie japo Kartal kabla ya kuanza kumtafuta Osman. Akawa anafungua mlango kwa wiziwizi hivi, lakini alichokiona alishindwa kuamini, maana alimuona Kartal akiwa amelala na Osman, wako pamoja. Basi hii mimi nanikamilishia sehemu ya 46 moja kwa moja katika sehemu inayofuata kuweza kujua kipi ambacho kinaenda kujili zaidi.